Unapotembelea maeneo mbalimbali magharibi mwa Uganda, unayaona mashamba kadhaa ya mikakao, hasa katika wilaya za Bundibugyo na Kasese. Hii itakupelekea kudhani kuwa wakulima wa sehemu hizo huchuma pakubwa kutokana na juhudi zao za kukuza zao hilo ambalo ni la thamani kubwa kwenye soko la kimataifa likishindana na kahawa. La hasha, wakulima hao wanaelezea kuwa wananyanyaswa na madalali na makampuni yanayonunua mazao yao.
Wanakuja wanajerega sisi kilo moja wanataka waginunue 2000. Tena 2000 haiwezi kachukua watoto kwa shule. Hiyo ndio inasumbua wa nini? Walimazi na wachuruzi vile.
Kila kampuni iko na bei yake. Sasa kwa sababu sisi tuna cha kufanya, ndio naona sisi tunafanya nini?
Tunauzisha bei yote.
Tuna bei kwa mwenyewe tunaongeza shilingi 100, ndio fasi tunaenda
Kakao kutoka Uganda inasifika kwa ladha yake ya kipekee ikilinganishwa na ile kutoka mataifa mengine. Siri yake ni kupandwa katika ardhi yenye rutuba isiyohitaji mbolea za kemikali, na pia njia wanazozingatia wakulima hao kuepukana na matumizi ya viuatilifu visivyo vya kimaumbile. Wakulima wanaelezea kuwa wao hutumia pia mbinu za kijadi kupambana na wadudu na magonjwa.
Sisi tunaendaga tunakata majani, tunatia chini, tunaanza kutia majani chini, tunaanza kutia majani chini, iko naua ududu wenye buko nasumbua koko.
Ili kuboresha mapato yao kutoka kwa zao lao, wakulima sasa wanazingatia kuanzisha shirikisho ili washirikiane kama wafanyabiashara pale wanapoipanda mikakao, kuhakikisha viwango vya kimataifa na pia kuuza kakao yao kwa bei stahiki kwa mujibu wa ile kwenye soko la kimataifa.
kwenda kupata madeni, tena madeni yanatushinda kulipa. Ndio sababu unaona mlimaji hapa wa koko haendelee mbele.
Wakulima hao pia wana azma ya kujenga kiwanda cha kusindika kakao ili waingize mapato zaidi, wakitengeneza bidhaa kama chakleti na pia unga unaonunuliwa na wateja kwa ajili ya kujitengenezea kinywaji.